Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Kwa hiyo wengi wao wanasoma Wathesalonike 2 mstari wa 2 wanasema kuna mpinga Kristo atakuja kutawala dunia. Huyo mtu haji. Mpinga Kristo amesha kwisha kuja toka utawala wa Ugiriki uliposimama kutawala Yerusalemu. Mpinga Kristo sio mtu, mpinga Kristo ni taifa. Biblia huwa haiongelei mtu mmoja mmoja. Biblia inaongelea mataifa, familia za watu na koo. Kwa hiyo unaposema, ndio maana kwenye kitabu cha Yohana 2 anakuambia kuna wapinga Kristo wengi, taifa la watu, falme za watu. Nitaendelea. Yule ambaye kuja kwake ni mfano wa kutenda kwake Shetani kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo. Kwa hiyo watu wanasoma huu mstari wanasema kuna mpinga Kristo atakuja. Hakuna mtu kama huyo. Mpinga Kristo amekwisha kuja toka zamani na bado anatenda kazi duniani. Ni taifa la watu. Nitaendelea. Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wapotea kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
Tarehe ya leo, mwezi wa leo, ili tusichanganye, ndio tumeanza hivi.
Wasalimie wanaokusaidia.
Na maana Jumamosi tena.
Nitarudi Mathayo 24 mstari wa 14. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda wa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kama habari njema ingekuwa ni Ukristo, nadhani mwisho ungekuwa umesha kuja miaka 2000 iliyopita. Hii habari njema ni habari gani inayoongelewa katika Biblia hii? Habari njema ni kwamba taifa la Israeli lilipelekwa utumwani. Ni utumwa uliotokea wazungu walipochukua watu weusi. Hiyo ni historia ambayo na nabii ambazo zimeandikwa kwenye Biblia. Hiyo ndio habari njema kwamba Yesu atakapokuja mara ya pili atakuja kulikomboa taifa la Israeli kutoka utumwani. Hiyo ni Isaya 11 kwenda chini. Kama habari njema ingekuwa ni Ukristo, kwamba habari njema itahubiriwa katika mataifa yote, ule mwisho ndio utakuja. Ukristo umeshahubiriwa kwa mataifa yote miaka 2000 iliyopita. Kwa hiyo hii habari njema ni habari gani? Habari njema ni kwamba Yesu alikuja kufa kwa ajili ya dhambi za Israeli, kwa sababu Israeli walilikataa agano la Mungu.
Yangu mbuda ngale ngatulia weda.
Nitasoma Waebrania 8 kuanzia mstari wa 8. Maana awalaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Kwa hiyo ukienda kanisani nakwambia Yesu alikuja kufanya agano jipya. Alikuja kufanya agano jipya na nani?
Kwa hiyo Paulo ndo anakuja anakuambia hapa mstari wa 8, maana walaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimilizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Kwa hiyo agano jipya Yesu alizokuja kufanya, hakuja kufanya na kila mtu na kila taifa. Bado alikuja kufanya na wana wa Israeli. Wana wa Israeli ni kina nani? Wana wa Israeli ni walioenda utumwani. Wana wa Israeli ni Manigro, Malatina, Wahindi wekundu. Utaenda kusoma kitabu cha Ezra 13 na kuendelea. Ile kupelekwa utumwani watu weusi, hiyo ilikuwa ni moja kati ya miongoni mwa laana za sheria. Kumbukumbu la Torati 28:48. Kwa hiyo hii ni laana za sheria ambazo wana wa Israeli waliambia kwamba wakimwasi Mungu zitawakuta, na hii imetokea kwenye historia. Ngoja nisome chini utaona. Kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako kwa njaa na kwa kiu. Ilitokea kwa watu gani hii? Kipindi babu zetu wanapelekwa utumwani, tuliwatumikia adui zetu kwa njaa na kwa kiu. Ngoja nitasoma. Kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote. Babu zetu walivyopelekwa utumwani, tuliwatumikia adui zetu kwa njaa, kwa kiu, uchi na kila kitu. Hizo ni laana za sheria babu zetu kwenda kinyume na agano la Mungu. Nitaendelea. Naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako. Utumwa ulitokea, babu zetu walivikwa makongwa ya chuma kwenye shingo zao. Nitasoma tena Kumbukumbu la Torati 28:48. Naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako hata atakapokwisha kuangamizwa. Kwa tunaona hii Kumbukumbu la Torati 28:48 ilitimia wazungu walipokuja kuwachukua babu zetu na kuwavika makongwa ya chuma shingoni mwao. Baada ya hapo nini kinatokea? Bwana atakurudisha tena Misri. Misri ni wapi? Nyumba ya utumwa. Misri ni jina la Kigiriki ambalo linamaanisha nyumba ya utumwa. Vipi?
Barikiwe sana kiongozi.
Barikiwe.
Amina. Mungu akuongoze katika yote.
Haya, ngoja nimalizie. Kwa hiyo tunaona kwenye Biblia Kumbukumbu la Torati 48 babu zetu kupelekwa utumwani na kufungwa makongwa ya chuma iliandikwa kwenye Biblia. Baada ya kufungwa makongwa ya chuma nini kitatokea? Bwana atakurudisha tena Misri kwa merikebu. Babu zetu walipelekwa utumwani na merikebu, imeandikwa kwenye Biblia. Biblia ni kitabu cha historia kabla hakijawa kitabu cha dini. Nitaendelea kusoma. Kwa njia ambayo nilikwambia utaiona tena, nyinyi huko mtajiuza nafsi zenu na adui zenu kuwa watumwa na wajakazi. Kwa hiyo babu zetu kwenye Kumbukumbu la Torati hapa inasema baada ya kupelekwa utumwani, kufika kule wakauzwa kuwa watumwa. Alafu Biblia inaendelea kukwambia wala hapana atakaye wanunua. Kununua ni nini? Kukombolewa. Walipopelekwa utumwani mpaka leo unaona wengine watoto wao wapo bado Marekani. Hakuna atakaye wakomboa isipokuwa Yesu. Utajuaje hilo? Isaya 11 tutaenda kuona. Ni Yesu tu ndiye atakaye wakomboa wana wa Israeli na utumwa. Isaya 11:11. Nitaanzia mstari wa 10. Na itakuwa katika siku hiyo shina la Yese litasimama kwa ishara katikati ya watu. Shina la Yese ni nani? Yesu. Yeye ndiye ambaye mataifa watamtafuta na mahali pake pa kupumzika patakuwa na utukufu. Nitaendelea. Hapa ndiyo ukombozi wa Israeli waliposambazwa nchi zote, na hapa Isaya ametaja baadhi ya nchi. Hii itokea kwenye historia 70 AD. Nitaendelea. Na itakuwa katika siku hiyo Bwana atapeleka mkono wake mara ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa ni Misri. Hii ni mara ya pili ambapo atakuja mara ya pili tena ili ajipatie watu wake Watakaosalia katika Ashuru na kutoka Misri na kutoka Pathros. Kwa hiyo wana wa Israeli wamesambazwa nchi zote zikiwemo nchi za Afrika kama Misri, Kushi. Walisambazwa kupitia nini? Utumwa. Kwa hiyo hii Biblia sio kitabu cha dini, hii Biblia ni kitabu kimeandikwa kwa ajili ya familia ya mzee Yakobo. Na familia ya mzee Yakobo ni nani? Walioenda utumwani, waliofungwa minyororo ya chuma, kufika kule wakauzwa wakiwa uchi wa mnyama. Babu zetu waliuzwa utumwani wakiwa uchi wa mnyama, wanapigwa mijeledi kama hujasoma historia. Vitu kama hivyo vipo kwenye nabii, tukianzia Kumbukumbu la Torati 28, Yoeli 3 na Isaya 11. Nitaendelea kusoma 12. Naye atawatokea mataifa bendera, atawakutanisha watu wa Israeli waliotupwa. Huu ni kuja kwa mara ya pili kwa Yesu. Atawakusanya watu wa Yuda waliotawanyika katika ncha nne za dunia. Kwa hiyo taifa la Israeli limesambazwa ncha nne za dunia, kutoka pande moja ya dunia mpaka pande nyingine ya dunia. Vipi? Pande kuu nne za dunia utasoma kwenye Ufunuo 7. Tutaenda kwa Ufunuo 7. Huu ni Ufunuo wa Yohana 7. Nitaanzia mstari wa kwanza.